Leo tuko na mtu wa Mtwara bana, Chinga Boy kutokea Konde Gang Music, na hii hapa ni Ayo TV Entertainment. Karibu sana, mimi naitwa Vido. Tunafungua kurasa ya wiki kabisa na story more kuhusiana na huyu jamaa. Trending yuko namba 1, ana views zaidi ya 2,100,000 na kitu hivi mpaka sasa hivi ninavyozungumza naye hapa. Jipinde.
Nakuaje brother?
Uko poa?
Nami namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Hivi toka umeanza kufanya mziki kukaa trending namba 1 ni ngoma zako ngapi? Ama ni karibu zote ukitoa unakaa trending namba 1?
Ni ngoma nyingi tu zimekaa trending tangia Night Stand, Manitachelewa, nyimbo kibao zimeenda on trending. So ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kila msanii akifanya hivyo vitu vinafikia hapo. Yes. Yeah.
Na hii ambayo ina views wengi ambayo hata mwenyewe ilikushtuaga ikakufurahisha, da bana hii ngoma hii imepiga mpaka views milioni yao.
Of course ngoma zangu nyingi tu zina views wengi, lakini One Night Stand ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kubwa zaidi kwa sababu pia ilichangia kwa sababu nilifanya msanii mkubwa labda, lakini zipo nyimbo ambazo nimefanya mwenyewe zina viewers nyingi, zina viewers mpaka mtu unaogopa.
Sawa. Hii ambayo ina milioni 1 na ina milioni 2 na laki na kitu, yani na kitu zaidi ya milioni 2 kwa lugha nyingine. Alafu kiangalia kuna wasanii wakubwa kama kina Alikiba wako chini huku na wengine ambao wameendelea kutoa kina Nasib Diamond na wengine bado hawajakaa pale juu. Kwako ni picha gani inakupa?
Mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu, unajua kwa sababu hivi vitu sio kwa ujanja wangu. Mimi sina ujanja wa kusema mimi nataka niwe namba moja na nikafika hapo. Ni Mwenyezi Mungu ndo anabariki hivyo vitu. Yes, sio kwa ujanja wangu. Yeah.
Wengine wanahisi labda ni umechezesha, japo unashangaa kwa sababu ukiangalia followers ulionao, mashabiki ulionao ni zaidi ya milioni 2. Hiyo hizo kelele za kwamba unachezesha, mnanunua views na nini, kwako unazipokeaje?
Kwa nanunua views na nyimbo yangu na iboost iende kafike trend, yani kila kitu najiboost yani. So gumzo ilikuwa ni kwamba kwa nini kazi yangu imepiga viewers wengi kwa muda mfupi. Ukizingatia bro, mimi ni msanii ambaye nimekaa muda mrefu sijaachia project, sijaachia kazi yangu yani binafsi. So ile Dole Miguuni kama ngoma ambayo nilitoa tu bwana, mashabiki bwana, sikilizeni kwa upande wa pili, lakini sio official kwamba nimetoa ngoma, hapana. No. Na mimi nimetoa project mwezi wa kwanza kabisa, kama nakumbuka mimi project yangu ya mwisho kutoa ilikuwa ni Karata Tatu. Ya saa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8 kuna gap kubwa sana. So mashabiki walikuwa wamemiss kazi yangu. Na ukiniambia kupiga 1M kwa masaa 15, mimi naona hata masaa 15 imechelewa kupiga hiyo 1M, kwa sababu 1M ni sawa na followers wangu ambao wapo Instagram na wanazidi hata hiyo 1M. So na deserve. Yes.
Baby baby.
Na sibebwi.
Sawa, kwa hiyo miezi yote ambayo umeniambia umekaa bila kutoa ngoma, hapa tunajua Konde Gang kuna wasanii, kuna Angela na wale wengine wawili ambao ni wakina Chidi na mwenzake. Uwepo wa nyinyi wasanii wengi ambao pia mnahitaji support ndio unasababisha wewe kuchelewa kutoa ngoma kwa muda mrefu.
Of course kwa sababu inatakiwa pia na wenzio pia uwape time, usisikike tu wewe, mwisho wa siku utaonekana. Maana unajua sehemu palipo na watu wengi hapachelewagi maneno bwana. Mwisho wa siku utasema bwana huyu anabebwa bwana, lakini inaonekana kabisa kwamba kinachonibeba ni kazi yangu, kitu changu ndo kinanifanya nakaa hapa nilipo. Yes. Yeah.
Mfano kama nguvu ilipelekwa sana kwa Angela hapa karibuni, zile nyinyi ili kupeana nafasi katika ofisi, kwa sababu kuna ofisi nyingine au kwenye makundi mengine kuna kuwaga na maneno kweli kama ulivyosema, huyu anabebwa, huyu hivi hivi. Nyinyi kwenu ikoje? Yani tuseme kama Harmonize ambaye ndo CEO, miongozo yake kwenye hilo swala limekaaje?
Mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu muda ambao Angela anaendelea kutoa maproject yake au muda ambao Kili anaendelea kufanya project yake au Wizi. So mimi huwaga najitahidi kuzingatia tu kwamba nawatafutia mashabiki zangu kitu kizuri ili ikifika time basi wa enjoy zaidi. Yes. Yeah.
Okay, lakini hamnaga delay, wewe subiri bana, unatoka sana, ushakuwa maarufu, mwache Angela.
Hapana, hapana, hapana.
Hamna hizo.
Hiyo ni mipangilio ya kampuni na kampuni na hesabu zake kwamba anatoa huyu, anafuata huyu, akiacha huyu basi huyu atachukua hiki, huyu atafanya hivi. Yes.
Sawa, niliona kuna tour ya Marekani na nimesikia kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao unatamani sana kwenda Marekani. Tena isitoshe kuna mji wako mmoja umeutazama hadi kwenye vibanda vya movie, Los Angeles. Unatamani sana.
Mimi natamani tu niende nikauone huo mji ukoje, nitembee tembee kidogo, hata nipige hata kapicha kadogo dogo hivi niposti na mimi niko.
Hilo ndo kubwa.
Yes.
Na nimesikia upo kwenye mipango hiyo. Wewe upo kwenda kule kama kwa ajili ya kufanya collabo ama utahusika kwenye hiyo tour kama naye utakuwa una perform labda, ama ni issue gani kubwa ambayo itakuwa inakupeleka?
Of course kama nitaenda itakuwa kuna show, lakini na kutembea tembea kwa sababu nimekaa sana tu nyumbani, nimetoka nimeenda Kenya tu, nimetoka nimeenda Nigeria kidogo.
Tunahitaji kutembea zaidi kwa sababu wanasema kutembea ni kujifunza. Yes.
Na hii tuachie ya Marekani, hebu tukumbushe wakati siku yako ya kwanza unaambiwa unasafiri labda kutoka Mtwara, ulikuwa unaambiwa unaenda wapi na ilikuwaje ile? Leo ulivyokuwa excited kusema kwamba naenda huku mimi kwa mara ya kwanza leo nasafiri.
Unajua mimi ni mtu ambaye nilizaliwa Dar es Salaam, lakini nikaenda kukulia kule nyumbani. So siku ambayo niliambiwa ile 2016, kwambia bwana kesho bwana inabidi bwana tuondoke bwana, ile safari ukasema ile kichange kichukue kile kitu chako niende nikakatie tiketi tuondoke, kwa sababu nilikuwa nashindwa kuja huko, kwa sababu unajua ukiondoka tu mwenyewe unaweza ukafika sehemu afu ikawa ni tofauti. So nilimuomba anko wangu mmoja hivi, akaniambia bwana fresh hamna noma. Kwa nikachukua kila changu cha korosho nilichokichanga kile, kana zangu nikampa zake, kaenda kunikatia tiketi. Yes, kwa sikulala yani. Yani nilikaa na kibegi changu hapa.
Naenda da. Naenda da. Aliwaambia wanao kabisa bana mimi naenda da.
Noma sana. So nikapita kwa agaaga bibi zangu, babu zangu, nikamwambia bwana mimi nachimba bwana, naenda zangu mjini kwa kutafuta maisha. Nilipofika huku kidogo life likawa limechange kidogo. Tukapitia baadhi ya changamoto kama kulala nje sometimes. So kawaida, yes.
Na ulibe hiyo korosho nasema ulichanga fedha kama shilingi ngapi hivi so far ambayo ilikutoa Mtwara mpaka kuja mjini?
Nauli ya kutoka Mtwara kuja mjini ni 25,000 tu, lakini nilikuwa na kama kiasi kama 100,000 hivi, haikuwa hata hela nyingi sana.
Okay, ambayo uliamini ndio unakuja kuanzia nayo maisha.
Yes.
Okay. Sasa Marekani sasa tutegemee kwamba sikio ni either utalala mlangoni ama itakuwaje? Maana unapatamani sana kwa.
Na unajua sasa ukienda kule sitakuwa kama nikienda kwenye hiyo show itakuwa nimelipiwa kila kitu, so ni expensive hiyo baba.
Hiyo hutaki uachwe na ndege.
Yeah, so tumuombe tu Mwenyezi Mungu atupe uhai kwa sababu tunahitaji tufike mbali zaidi, sio Marekani, tuende ndani ndani huko zaidi huko. Puerto Rico, Puerto Rico huko ndani huko, tuende tukafanye mashow huko, yes. Tutangaze lugha yetu na sisi Kiswahili kifahamike sehemu nyingi tofauti tofauti. Yes.
Safi. Nasikia kuna issue ya album inakuja. Tutegemee baada ya muda gani? Maana Harmonize album, sijui nani album, mwingine album.
Album inakuja soon na ilitakiwa sasa hivi nitoe album, lakini album kidogo najua inachukua process kidogo ndefu huko, so nikaona nimekaa muda mrefu pia sijaachia ngoma. Kachukua tu akajipinda aka watu offline kidogo, kanyimbo kangu kadogo dogo nikapatia watu wa enjoy kidogo. Sasa najiuliza kama hii kipindi tu nimefanya hivi albamu itakuwaje? Da. Tumuombe Mwenyezi Mungu tu atupe uhai. Yes, tuombe Mungu.
Ndani ya miezi mingapi? Yaani ndani ya mwaka huu, lakini tuipe miezi mingapi?
Ni ndani ya mwaka huu. So kwa na mimi unajua mimi wakati Harmonize anazindua Afro East, mimi nilikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapiga back vocal kwenye ile Afro East mpaka alivyoenda kufanya Homa. Mimi ni mtu ambaye alikuwa anapiga back vocal. Kwa natamani kuona na mimi nafanya kitu kama kile kwa sababu shaona wakubwa zangu washafanya, alafu ilikuwa ni kubwa zaidi ambayo sijawahi kuiona Tanzania. Yes. Natamani kufanya kitu kikubwa zaidi. Yeah.
Jipinde naendelea kufanya vizuri, la kumaliza kwa mashabiki wako kwa support kubwa ambao wamekupa so far, uko trending, views ndo kama hao. Lakini pia ni ngoma kali, mimi nimeisikiliza bunge moja la ngoma, hongera sana. Wewe una comment gani kwao?
Kikubwa mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu na niseme namshukuru Mwenyezi Mungu pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijawashukuru nyinyi mashabiki zangu ambaye mnanisupport. Watu wangu wa nguvu napenda kuwaita hivyo kwa sababu mmenitoa chini mpaka hapa nilipofika. So sio kila mtu anaweza kufika hapa na sio kila mtu mnaweza mkamfikisha hapa. So mimi niwashukuru sana na muendelee kuenjoy kama mnavyoenjoy. Yes, na imani mnaenjoy sana mashabiki zangu, na siku zote namuomba Mwenyezi Mungu anipe fikra kubwa, upeo mkubwa ili nisije nikakuboa wewe shabiki yangu. So endelea kuenjoy music, usisahau kupita pale kwenye YouTube channel yangu, kupita kusubscribe na kutia comment yoyote ambayo inaweza ikani, unajua kabisa hii nikimwambia Chinga itamtia nguvu na itampa passion ya kufanya kitu kikubwa zaidi. So kaa na mimi, usiende popote. Konde Gang chama la wana, Konde Gang for everybody, koo ya kiume, one love big time.
Yeah, ni Chinga Boy Ibrah kutokea Konde Gang ameshare machache na sisi kuhusiana na mziki wake, maisha binafsi na yale mengi ambayo ulikuwa na maswali nayo. Hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox. Endelea kuchill na sisi kwa infotainment zote ambazo tutakuletea hapa. Nyuma ya kamera ni mwanangu Katunzi TZA.